Fahamu jiografia nchi yetu ni kubwa na kila mikoa ina hali ya hewa yake na zinatofautiana wakati wa mtihani, lakini ratiba ya mtihani ni moja kitaifa. Niwahakikishie tu maandalizi yote ya mtihani yameandaliwa. Wale ambao watapata changamoto watakapofika katika kituo cha mtihani watapewa mtihani kwa mujibu wa mwongozo uliopo. Kwa hivyo wote ambao watakuwa wamechelewa watafanya mtihani kwa mujibu wa mwongozo uliopo. Endapo kutakuwa kuna mazingira kabisa ya kushindwa kufanya mtihani, upo utaratibu umewekwa na Baraza la Mitihani ili kuhakikisha kila mtahiniwa anapata haki yake ya msingi. Kwa hilo ni watoe hofu. Lakini la pili kuhusu D2, hii imekuwa ni kauli ambayo ni ya kawaida sana. Wanaoajiri, wanaotoa, wanao sifa za kielimu za kujiunga na elimu ya juu zaidi, kuna sifa mbalimbali. Sitaki kuzungumzia eneo hilo, lakini niseme tu msingi wa D2. D2 ni kiwango cha chini kabisa cha kufaulu. Kwa hivyo ukiangalia yule mwanafunzi ambaye katika masomo 7 atapata A zote, manake amepata A 7 atapata 1 ya 7. Sasa A, alafu kuna B, alafu kuna C, alafu kuna D. Kwa hiyo daraja la kwanza la division 1, division 2, division 3, daraja la division 4, ukisema ufaulu, hata tutakapokuja kutoa matokeo, labda swali limewahi sana kuja wakati huu, utakapokuja kutoa matokeo utakuja kuona tunaosema ule ufaulu wa kijumla unahusisha daraja la kwanza mpaka daraja la 4, division 4. Sasa katika daraja la 4, kiwango cha chini kabisa cha division 4 ni yule mtu ambaye angalau amepata D hizo D2. Ndio tafsiri yake. Huyo ni mtu wa chini kabisa aliyofaulu. Chini ya hapo unakuwa unaingia katika daraja la sifuri ambalo hatulihesabu kama ni sehemu ya ufaulu. Kwa wakati tunatoa takwimu zetu Baraza la Mitihani, kuna ufaulu, alafu kuna ubora wa ufaulu, alafu kuna ufaulu wa jumla, alafu kuna ufaulu kulingana jinsi na kwa masomo. Kwa hiyo hizi takwimu ni waombe waandishi wa habari, tunapotoa hizi presi muzifanyie utafiti na kuzichambua vya kutosha ili kupeleka uelewa huu kwa jamii. Swali la ndugu yangu TBC kuhusu usajili, ni kweli ukiangalia takwimu tulizozungumza leo, usajili wa watahiniwa hawa wako kwa mwaka 2024 wako 529,321, takwimu tunazozitangaza leo. Lakini walio sajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha pili kohoti hii walipokuwa form 2 walikuwa 690,341. Kwa hiyo utaona kuna punguo hapo la asilimia kadhaa. Ukifanya hesabu utaona wanapungua kwa kiasi gani, lakini takriban wanafunzi 161,000 waliofanya mtihani wa kidato cha pili ambao walitakiwa wafanye mtihani wa kidato cha nne hawapo katika orodha ya waliosajiliwa. Kwa hiyo hiyo tunaita ni drop out. Sasa wame drop wamekwenda wapi? Ni swala la kujiridhisha kimikoa, kihalmashauri, kikata, ili kujua katika kila shule waliofanya kidato cha pili walikuwa ngapi na sasa kidato cha nne wako wangapi. Kwa naomba nilijibu swali hili kwa kuzingatia takwimu rasmi za mtihani ambao Baraza la Mitihani tunatahini upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili.